Banda la Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na pale awali tulizungumzia mradi wa Tanzania ya kidigitali, na mara hii nipo na mgeni wangu hapa Mr. Arnold, naye atakwenda kuzungumzia kuhusiana na anwani ya makazi. Mpango huu ukoje? Habari za leo Arnold?
Salama. Ya, kwa majina yangu naitwa Arnold Mkude.
Ndio.
Natokea kwenye timu ya kitaifa ya kuratibu utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi. Ya, na tuko kwenye viwanja hivi vya Sabasaba kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na masuala mazima ya anwani za makazi.
Wizara ya Habari mara hii katika viwanja hivi maonyesho ya 48 nimekuja na swala la
Anwani.
mfumo wa anwani za makazi. Hii ikoje? Kwa sababu mwanzoni wakati mna raise hili jambo tulilisikia likawa lina nguvu sana, alafu hapo katikati kama likapotea, lakini mwanzoni lilikuja tukaweka vibao vile vya mitaa, tukaweka nini vitu kibao, lakini this time kama mmepotea vile.
Ya, unachosema ni kweli, inaonekana hivyo kwa huko nje, kwa maana ya wananchi wanaona hivyo, lakini ukweli ni kwamba utekelezaji unaendelea na juhudi za utekelezaji zinaendelea. Sasa labda kabla sijasema zaidi kwenye hii picha ya utekelezaji, nilitamani walau watu wajue nini mfumo wa anwani za makazi.
Ndio. Miundombinu mzima uko na mfumo ukoje?
Yes, kwa sababu kumekuwa na wananchi kidogo wanapata changamoto kutofautisha baadhi ya mambo.
Karibu. Yeah.
Tunaposema mfumo wa anwani za makazi, tunaongelea muunganiko wa taarifa ambazo kwa pamoja zinaweza kumtambulisha mtu mahali alipo. Na mfumo huu wa anwani za makazi unaundwa na vitu vikuu vitatu ambavyo natamani sasa wananchi waendelee kujifunza ili wasichanganye haya maswala.
Okay.
Vitu vitatu ambacho cha kwanza ni namba ya nyumba.
Ndio. Okay.
Sasa mtu anaweza akashangaa namba ya nyumba ni aina gani? Labda niwaonyeshe, nina sample kidogo hapa. Hii ndio namba ya nyumba.
Okay. Okay.
Namba 45.
Ndio.
Hivi ni vibao wengi watakuwa wameviona kwenye nyumba zao vimebandikwa. Kuna baadhi ya maeneo vilichorwa kwa rangi, wengine waliandika wakati ule tunatekeleza ile operation.
Okay.
Hiki ndio kimsampuli ya kibao cha namba ya anwani ya makazi. Kwa kitu cha kwanza ni namba, lakini cha pili ni jina la barabara. Utaona huko mitaani kuna nguzo tumeweka zina mbawa, zina majina ya barabara. Kuna baadhi ya maeneo tumeandika sijui nini road, kwingine tumeandika street. Hizo zote ni aina tu za barabara au mitaa kulingana na sifa za hiyo njia inayotumika.
Okay.
Sababu kuna maeneo kuna barabara ambazo zina hadhi ya kuwa barabara, nyingine zina hadhi ya kuwa mitaa kulingana na urefu.
Okay.
Nikupe tu mfano kwamba barabara kama inazidi zaidi ya kilomita 2 kwa urefu huo inakuwa na hadhi ya kuitwa barabara, lakini chini ya urefu wa kilomita 2 inakuwa ni mtaa au street.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndio maana kuna huo utofauti. Kwa hiyo hiko ni kitu cha pili, lakini cha tatu sasa ndio postcode. Na maeneo mengi wananchi wamekuwa wakisema huo ile jambo la postcode, ule mradi wa postcode. Sasa natamani hiyo notion iondoke vichwani, wajue kwamba postcode ni sehemu ya anwani ya makazi.
Okay.
Na tunapoongelea postcode ni nini? Kimsingi postcode yetu ya Tanzania ni tarakimu 5 ambazo tarakimu hizi zinatambulisha kata
Au maarufu kama wadi.
au wa Kiingereza ni wadi, au ukienda kule Zanzibar wenzetu wanaongelea neno wadi wadi. Yes.
Ya haya chaka wadi gani? Huyo wadi hii.
Ni sahihi kabisa. Lakini kimsingi hiyo postcode tumesema ina hizo tarakimu 5, na tarakimu ya kwanza inamaanisha kanda. Tarakimu ya pili inamaanisha mkoa ndani ya kanda. Tarakimu ya tatu inamaanisha wilaya ndani ya mkoa ndani ya kanda.
Okay.
Na hizi mbili za mwisho ndo zinamaanisha kata.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo ndo maana ya zile tarakimu 5 ambazo tunaziita postcode. Na wengine wanafahamu, ila najua wengi hawajui. Hata kwenye namba yetu ya NIDA postcode ipo. Ukitoka ule mwaka wa kuzaliwa, mwezi, tarehe, zile tarakimu 5 ni postcode pale katikati.
Za mwishoni pale. Okay.
Kwenye ile kata ambayo ulisajiliwa kipindi kile unaomba vile vitambulisho vya NIDA.
Okay.
Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ndio vinatengeneza anwani ya makazi.
Okay.
Sasa kila kata nchini ina postcode ambazo zinafahamika na unaweza ukaifahamu kupitia njia mbili. Moja, ukapitia ile menu ya serikali nyota 152 nyota 00 alama ya reli, Na ukafuata maelekezo kujua postcode. Lakini ya pili ni kwa kutumia programu tumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Nitaelezea namna gani ya kuipata hiyo programu tumizi.
Bado kunatakiwa darasa sana hapo.
Yes. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu ndio vinategemeana kutengeneza anwani. Kwa hiyo ni taarifa ambazo kila familia, kila mtu anatakiwa kujua, mimi nakaa nyumba namba fulani, barabara fulani, postcode yangu ni hii hapa. Maana ya hiyo postcode ndani yake kuna kata. Kwa hiyo unapotaja hizo taarifa mtu anajua huyu ni mkazi wa nyumba namba fulani, barabara fulani iliyoko kata fulani. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya anwani za makazi pamoja na muundo wa anwani ya makazi. Vitu vya msingi vinavyounda anwani ya makazi vitatu. Kwa ile usiseme ule mradi wa postcode, hapana, lakini tuongee zaidi anwani ya makazi inayoundwa na vitu vitatu: namba ya nyumba, jina la barabara na postcode.
Nini hasa malengo ya serikali katika kutekeleza mradi huu mkubwa?
Okay. Sawa, mradi wa anwani za makazi kwa kweli ni miongoni mwa miradi ya kimkakati na kama ambavyo mnajua nchi yetu inaelekea kwenye uchumi wa kidigitali na dunia inaelekea huko sasa. Na sisi Tanzania sio kisiwa, tunakwenda pamoja na wenzetu. Lakini pia malengo makubwa ya serikali ni kuhakikisha kila mwananchi au kila kinachopaswa kutambulika basi kitambulike kwa kutumia anwani ya makazi, ili kama nchi sasa tuweze kunufaika na fursa zilizopo kwenye huu uchumi wa kidigitali. Lakini hilo ni lengo kuu, yapo malengo mengine mahususi, hasa ikiwa ni kuharakisha na kurahisisha utoaji na ufikishaji wa huduma. Tunajua serikali inatoa huduma, lakini wapo wenzetu wa private pia ambao wanatoa huduma.
Huduma
Lakini wote tunataka kufikisha huduma kwa mwananchi. Na tunajua kwenye uchumi huu wa kidigitali, ulimwengu wa sasa, wakati mwingine huduma zinamfuata mwananchi. Kuna baadhi ya maeneo mwananchi ameacha kufuata huduma, ila huduma zinamfuata mwananchi.
inamfuata.
Kwa hiyo sasa kazi ya serikali ni kutengeneza msingi hapa chini ili hawa watoa huduma waweze kufikia wananchi wao kirahisi. Utakuwa shuhuda sasa hivi watu wanaingia Kikuu, wanaingia eBay, wananunua vitu mtandaoni, wanataka kufanyiwa, kufikishiwa nyumbani. Na mfano mzuri sana utakumbuka kipindi kile tumepata janga la corona. Kila mtu yuko nyumbani, unatamani vitu vifike nyumbani, vinafikaje kama haufahamu?
Exactly.
Ndio maana sasa serikali iliamua kuwekeza katika kutengeneza mradi huu ambao unaweza kumfikia kila mtu nyumbani au eneo lake la ofisini na ukamfikishia kitu chochote. Leo umepata changamoto, una dharura ya mgonjwa, unahitaji ambulance, maanake utapiga simu na kusema nakaa nyumba namba fulani, barabara fulani, postcode fulani. Hawa wenzetu wa afya tayari mfumo wanao, wao wataingiza hiyo anwani na kukufikia. Umepata changamoto labda ya janga la moto limetokea, na mara nyingi tunailaumu fire. Fire wamefika, nyumba imeshateketea. Lakini na wenyewe pia wanapata changamoto ya kufikia hayo maeneo wakati mwingine kwa sababu hayajulikani. Kwa hiyo sasa wanachofanya ni nini? Sasa hivi wanatumia mfumo wa anwani za makazi. Unapotaja anwani yako kamili, wao wanaweza kukufikia mara moja. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo tunaelekea kurahisisha utoaji wa huduma, ikiwemo mojawapo ya lengo mahususi, lakini vile vile kuimarisha masuala ya ulinzi na usalama. Tunajua maeneo yetu yamekuwa makubwa, watu ambao tumewapa jukumu la kusimamia ni watendaji wa kata na mitaa ambao kimsingi kwa sasa hivi wengi hawawafahamu wananchi wao. Wananchi wamekuwa wengi sana kuliko uwezo wa wale watendaji kuweza kuwasimamia.
Kuliko uwezo wa
Kwa hiyo sasa ndio maana serikali ikaja na daftari la kidigitali la wakazi ambao ndio mfumo sasa wa anwani za makazi.
wakazi.
Kimsingi ni daftari la kidigitali ambalo humo ndani wananchi wote tunapaswa kuwa tumesajiliwa kwenye huo mfumo kwa ajili ya kurahisisha sasa masuala ya ulinzi na usalama, kuimarisha sasa tunatambuana, yule ni fulani, pale yuko fulani, pale yuko fulani. Kwa hiyo ni rahisi hata kusimamia maeneo yetu. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa malengo mahususi, lakini lengo kuu tunajielekeza kwenye uchumi wa kidigitali.
Je, ni nani hasa ambaye ni wahusika wakuu katika kutekeleza mradi huu? Na
Okay, sawa. Kama ambavyo nilisema mwanzo ni mradi wa kimkakati. Sasa mradi huu wenyewe ni mtambuka. Ni mtambuka kwa maana kwamba utekelezaji wake unahusisha taasisi zaidi ya moja.
Okay.
Kwa mfano mimi ninayeongea hapa, kitaalamu kabisa na taaluma yangu mimi ni afisa ardhi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Okay.
Lakini leo naongea niko kwenye Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Habari, mawasiliano na teknolojia.
Kwa sababu gani? Kwa sababu utekelezaji wa hili swala ni mtambuka. Kwa hiyo utaona sasa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ndio mratibu mkuu wa jambo hili.
Lakini hatekelezi peke yake, anashirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa sababu ndio mwenye dhamana ya kusimamia masuala yote ya ardhi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Kazi.
Lakini vile vile anatekeleza pia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu utekelezaji wote unafanyika kule chini na tunatumia watendaji na viongozi ambao wako kwenye ngazi za serikali za mitaa. Lakini vile vile tunaye ofisi ya Waziri Mkuu ambaye yeye ndo anasimamia haya masuala yote, ikiwa kwamba yeye ndo mratibu mkuu wa shughuli zote za serikali. Lakini vile vile tunashirikiana na wenzetu wa TANROADS na TARURA, kwa sababu tumeongelea nguzo za majina ya barabara na wao ndo wanasimamia barabara zetu, wanasaidia katika kuweka nguzo za majina ya barabara. Lakini pia mhusika mwingine ambaye ni mkubwa kabisa ni wananchi, ambao nao wanashiriki kamilifu kutoa taarifa na wanashiriki pia hata kuweka miundombinu ya kwa maana ya kwamba kujiwekea vile vibao vya namba. Kuna baadhi ya maeneo wanaweka nguzo za majina ya barabara. Kwa kundi kubwa la watekelezaji pia wa mfumo huu ni wananchi. Kwa hiyo hao niliowataja ndio zile taasisi kubwa ambazo zinashiriki, kila mmoja ana jukumu lake katika utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi.
Nikirejea hapo hapo kwenye anwani hizi za makazi, umezungumza kuna vile vibao. Je, upatikanaji wa hivi vibao vya namba ni kuna gharama yote labda mwananchi anatakiwa agharamike au ni wapi vinapatikana? Kwa sababu kuna watu leo hii ninapozungumza bado hawajapata.
Sahihi. Unachosema ni sahihi. Swala
Sababu niliona vile vya mitaa, kuna baadhi ya maeneo yalikuwa vinauzwa, unalipia gharama fulani, nadhani kwenye 150,000 unalipia unapata.
ndio. Ndio.
Je, ni kwa kiserikali au ni namna nyingine, kwa kuna watu nao wanafanya mambo ya upigaji, au kwa serikali mpango wenu umekaaje hapa katika kupatikana kwa hivi vitu?
Sawa. Sawa. Hapo kuna vitu viwili. Kwanza kuna kibao kile ambacho nilikionyesha cha namba cha namna hii, lakini tuna nguzo ya jina la barabara.
Cha namba ya nyumba. Ndio. Ndio.
Hiyo bei ya 100,000 ambayo umeisema hapo, nadhani ulisema ni nguzo ya jina la barabara, kwa maana ile nguzo iliyosimama ikiwa na mbawa inayoonyesha jina la barabara ndio gharama yake iko hapo kwenye 150,000 kwa nguzo moja.
Na nusu. Ndio. 150,000 ya serikali hiyo.
Yes, yes.
Iko wazi kwa serikali. Mtu asije akaona kama anaibiwa.
Iko wazi kabisa, lakini inategemea tu na kulingana na upatikanaji wa yale material ya kutengenezea.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kukuta bomba au chuma inayopatikana Dar ikifika Kigoma inaweza ikawa na bei ya tofauti.
Okay.
Kwa hiyo huo upatikanaji wa material ndio wakati mwingine unatengeneza huo utofauti wa bei. Lakini tunapokuja kwenye vibao,
Kwa gharama rasmi, nataka niweke vizuri hapo kwa watu wanaotazama.
ndio
Kwa gharama rasmi ya serikali ni shilingi 150,000.
na nusu.
Okay, hapo sawa.
Lakini ieleweke vizuri pia, wananchi wasije wakajua sasa ni 150,000 nchi nzima kulingana na upatikanaji wa. Kwa hiyo kuna range ambayo iko hapo, lakini kwa wastani wa 150,000 kwa nguzo.
Sawa.
Yes.
Na kibao kile cha namba
Lakini pia kwenye vibao nilikuwa nakuja huko.
karibu
Yes, kibao pia kina range hapo na chenyewe. Kuanzia kuna maeneo yanapatikana kwa shilingi 3,000, na maeneo walikuwa wanapata kwa shilingi 5,000.
5 mpaka 10,000.
Yes. Lakini tulitoa bei elekezi. Ilifika mahali ilibidi kutoa bei elekezi kwamba kibao kina range kwenye 3,000 mwisho 5,000 hapo. Kwa sababu kuna baadhi ya maeneo tulionekana inaanza kuwa bei kubwa kuliko uwezo wa wananchi wa kuweza yes.
Na kuna mahali pia haviwi kwa ukubwa huo, viko kwa ukubwa fulani mdogo zaidi ya huo.
Yeah. Na ndio maana hapa nikawa nimeonyesha hii ndio standard ya kibao ambacho tunakitambua. Kwa kila mahali au kila mwananchi alipaswa kuwa na kibao cha namna hii ndio ambacho kinaenda kufungwa kwenye eneo lake.
Okay. Kibao kama hicho.
Sawa.
Kwa hiyo hata hivi vya kidogo zaidi ya hicho ni sawa, vinatambulika.
Lakini sasa ambacho tulikipokea kwa wakati ule, tulifanya lile zoezi kwa njia ya operation. Kama mtakumbuka 2022 Mheshimiwa Rais mwezi Februari alielekeza nchi nzima kila mwananchi afahamike nani ni nani, yuko wapi na anafanya nini.
Nafanya nini?
Hayo ni maneno ambayo aliyasema wakati anatoa yale maelekezo. Kwa hiyo sasa baada ya pale tukaenda kulitekeleza lile zoezi kwa njia ya operation. Sasa wakati wa operation tunasema operation ni kama vita wakati mwingine. Kwa hiyo kila mtu anabeba silaha zake alizokuwa nazo anaingia nazo.
Neza. Anapambana vitani.
Yes. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa ndio walipewa hilo jukumu la kusimamia. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ndio maana utaona hawakuweka hata vibao, walichora kwa rangi.
Kwa rangi. Wengine waliweka, nimeenda vijijini huko walikuwa ni miti tu imechimbiwa, wakaweka vibao kama vya magome lakini vimeandikwa mtaa fulani.
Yes. Yes. Vya magome lakini vimeandikwa mitaa. Yes. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo hawakuweka hata nguzo za chuma, waliweka miti tu. Lakini lengo letu lilikuwa ni nini? Kwanza kutengeneza ile awareness ya wananchi kwamba kuna hichi kitu, wajue kwamba kuna anwani za makazi. Lakini kadri tunavyozidi kwenda na ukizingatia kwamba zoezi hili ni endelevu, basi tutaendelea kuboresha kulingana na standard yetu, kulingana na miongozo yetu, kulingana na sheria zetu zilizopo, ili tuweze sasa kuzingatia vile viwango ambavyo vinatakiwa.
Pengine kwa sasa mko katika hatua zipi wakati huu sasa?
Okay. Sasa labda kwa sasa hivi hatua ambayo tumefikia, cha kwanza kabisa ambacho kilifanyika ndio nimetangulia kusema, kilikuwa ni kukusanya taarifa nchi nzima, mass data collection ndio tulifanya kwa njia ya operation.
Yeah.
Lakini baada ya hapo wengi walidhani sasa tumemaliza, na ndio ulichotangulia kusema, tuliona moto mkubwa kweli umewaka, lakini sasa baadaye ukazimika.
Wakazima.
Lakini sasa ule moto kwa sababu ilikuwa ni kitu kipya na tulifanya nchi nzima kwa wakati ule kuhakikisha tunakusanya taarifa, ndio maana mliona ule moto. Lakini baada ya pale tunachoendelea nacho sasa ni kufanya uhakiki wa taarifa, kwa sababu taarifa hizi zinabadilika.
Okay.
Leo wewe uko hapa Dar es Salaam, kesho unaweza ukawa Dodoma. Eneo ambalo tulipita tulikuta kiwanja, leo kuna nyumba imejengwa. Kwa hiyo kubadilika huko kwa taarifa ndio kumetulazimu sasa kuwa tunafanya uhakiki wa hizi taarifa ambazo zilikusanywa wakati wa operation. Lakini pia pamoja na kwamba tunafanya uhakiki, zipo hatua zingine ambazo tunaendelea nazo, ikiwemo pamoja na kuanzisha sheria, kutunga sheria ya anwani za makazi ambayo tunaendelea kuifanya, lakini pia tunaboresha mfumo huu wa kidigitali pamoja na huduma nyingine ambazo zinaendelea kutengenezwa kwenye mfumo wa anwani za makazi. Na ndio maana utaona sasa hivi tunaendelea kuwahamasisha wananchi watumie mfumo wa kidigitali wa anwani za makazi. Maana tunahamasisha matumizi sasa. Mfumo huu wa kidigitali unapatikana kupitia Play Store na App Store. Ni programu tumizi ambayo imeandaliwa sasa kwa ajili ya kutumia zile taarifa tulizozikusanya, mwananchi aweze kuziona na kuzitumia. Sasa labda utaniuliza anazitumia wapi, taarifa zipi?
Na pengine kabla sijaenda kwenye anazitumia wapi na zipi, pengine kuanzia sasa mmeanzisha mradi huu mpaka hapa kufikia sasa hivi, pengine labda kuna manufaa mnayaona tayari yameshapatikanika?
Kweli kabisa, umeuliza swali zuri kweli. Manufaa kwa kweli yapo na yanaonekana, na tu sio sisi tu ndani ya nchi yetu, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania manufaa haya yanaonekana. Ndio maana hata baadhi ya majirani zetu sasa hivi wameanza kutaka kuja kujifunza kwetu, kuona sisi tulifanyaje kufikia kwenye hatua hii. Kwa unaweza ukaona kama nchi jirani wanataka kuja kujifunza, imewagusa kwa kiwango gani, ni hatua kubwa ambayo kama nchi tumeifikia. Lakini pamoja na hayo wananchi wamehamasika kwa kiwango kikubwa kujua manufaa ya mfumo wa anwani za makazi, kujua kwamba kumbe anwani ya makazi ni kitu kinachonitambulisha. Na kuthibitisha hilo, kama ulifuatilia, nakumbuka ilikuwa ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Arusha wakati amekwenda Monduli, baadhi ya wananchi walisimama wakawa wanalalamika, sisi kaya 80 anwani zetu tulipewa baadaye tukafutiwa. Kwamba wananchi wanaona umuhimu wa kuwa na anwani ya makazi, ni utambulisho kwangu, hii ni identity natakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo ile awareness kwanza, ile mass awareness, uelewa wa wananchi ambao haukuwepo mwanzo, ambao tunaupata sasa, ni moja ya manufaa makubwa. Lakini kingine kikubwa cha pili, hizi taarifa zinatusaidia katika utambuzi, hasa kwa mfano tunapopatwa na majanga yanayotokea kama nchi. Nitakupa mfano wakati tumepata mafuriko kule Rufiji na Kibiti mwezi wa 4 nakumbuka, lakini pia tulipata maporomoko ya tope kule Hanang.
Exactly. Yeah.
Tulitumia nini kuwatambua wale watu? Kwa sababu kwa mfano kule Hanang unakuta nyumba yote imeondolewa. Unajuaje kwamba Arnold alikuwa na nyumba pale na haipo sasa? Na ukaifikia na ukajua nani alikuwa anakaa pale. Hakuna njia nyingine ya kujua, unarudi kwenye taarifa ambazo tulikusanya za mfumo wa anwani za makazi.
Narudi kwenye taarifa.
Kwa ndo zikatusaidia kujua okay, kumbe hapa alikuwa kwa fulani, hapa kwa fulani, na tunaweza kupafikia mpaka sasa hivi ukaona kweli hakuna nyumba kabisa, hii imeharibika kidogo, huyu amepata mafuriko na vitu kama hivyo. Lakini pamoja na hiyo taasisi mbalimbali za umma, taasisi mbalimbali za binafsi wanatumia sasa taarifa hizi katika kufikisha huduma zao kwa wananchi, hasa wale wanaofanya home deliveries. Anahitaji kumfikia kila mwananchi, anamfikiaje? Lakini akipata ile anwani kamili ya makazi, anafika kwenye kila mteja wake ambaye anahitaji kumhudumia. Kwa hiyo manufaa hayo kwa kweli yameanza kuwa mengi, na sasa hivi ukiongelea mfumo wa anwani za makazi ndani ya nchi imeshaunganishwa zaidi ya mifumo 44, mifumo ya kidigitali naongelea. Kwa hiyo hii mifumo yote ni ya taasisi za serikali na taasisi binafsi, wote lengo lao ni kufikisha huduma zao kwa wananchi.
Sawa.
Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mafanikio ambayo tumeanza kuyapata sasa kama nchi kwenye huu mfumo wa kidigitali wa anwani za makazi.
Okay. Pengine wakati mnaendelea na zoezi hili ni endelevu, haliishi leo wala kesho, bado linaendelea.
Kuna changamoto zipi ambazo mnazipitia nyie kama serikali?
Kwenye upande wa changamoto zipo. Na changamoto kubwa ambayo kwa kweli inarudisha nyuma juhudi za serikali ni uharibifu wa miundombinu ya mfumo wa anwani za makazi. Uharibifu wa miundombinu huu tunayoongelea ni zile nguzo za majina ya barabara ambazo tumeziweka. Kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tunapita tunakuta nguzo tumeiweka, lakini kuna wenzetu ambao labda pengine hawakuwa na uelewa sawasawa, wanatumia zile nguzo kutundika makoti. Kwa wanapotundika makoti anakuwa ameficha na ile mbawa haionekani tena.
Oh. Okay.
Kwa hiyo hata mtu akiwa anataka kutumia ile nguzo imuonyeshe jina barabara haoni kwa sababu wamefunika makoti.
Imefunikwa.
Lakini kuna baadhi ya maeneo tumepita, kuna baadhi ya mtu anatumia ile nguzo kama moja ya yale tunaita mafiga.
Mafiga.
Ukiwa unapikia chungu unakuwa na mafiga matatu. Sasa ameweka la kwanza, la pili, afu la tatu ni ile nguzo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo hii miundombinu inaharibika, lakini pia kuna hii issue ya vyuma chakavu siku hizi. Kwa hiyo wamekuwa wakikata sana vyuma chakavu kwa ajili ya kwenda kuviuza.
Hiyo nayo changamoto kubwa. Kuuza.
Kwa hiyo bado na sisi tumekuja na measures namna gani ya kudili na uharibifu huo wa miundombinu, mojawapo ikiwa ni kufikiria material mbadala ya zile nguzo. Hii sasa tusitumie chuma, tutumie material nyingine.
Na huu uhalifu unafanyika na watu wawili, mnunuzaji na mnunuaji, kwa sababu wewe mnunuaji unapokea, unajua kabisa hii ni nyara ya serikali.
Yes. Ni sahihi kabisa. Na huyu muuzaji na mchukuaji anakata akiwa anajua kabisa hii ni nyara ya serikali. Lakini vile vile kuchukua hatua kwa wale ambao tumewabaini, basi wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, ikiwemo kupelekwa mahakamani, kulipa fidia. Hiyo kwa kweli kwenye mfumo wa anwani za makazi ndio changamoto kubwa. Lakini kingine pia ni mwamko kwa baadhi ya wananchi na ushiriki wa baadhi ya wananchi. Wengi unakuta wakati tunatekeleza haya mazoezi, tukifika kwenye maeneo yao ya makazi hawapo. Unaomba taarifa, mtu anakupa taarifa, msajilini tu huyo dada wa kazi, lakini tunajua kwa sababu hawafahamu umuhimu wa hili jambo. Ndio maana tunaongeza nguvu sana kwenye elimu, wajue kwamba kila mwananchi anatakiwa kuwa na anwani ya makazi. Na ni mwelekeo wa serikali sasa. Kuna wakati utafika unakwenda hospitali, unataka huduma, lazima useme anwani yako kamili ya makazi, unatokea wapi. Tumezoea utaratibu wetu wa kawaida, unasema nakaa Manzese, basi unaendelea na taratibu. Lakini sasa tunataka tujue nyumba namba ngapi, barabara gani, kata gani. Kwa hiyo tutaanza kuona maeneo mengi unayokwenda upatikanaji wa huduma wataanza kuhitaji anwani ya makazi. Kwa hiyo wewe uwe mpangaji, uwe mmiliki wa nyumba, unahitaji kuwa na anwani ya makazi, kwa sababu kwa wakati huo kuna mahali unakaa. Hapo unapokaa ndio anwani yako ya makazi. Kwa hiyo mtu asije akasema mimi sina nyumba, sina anwani ya makazi. Hapana, hata mtoto pale nyumbani anategemea anwani yako ya makazi. Kipindi kile tunaandika barua zamani kidogo, wengi hatukuwa na masanduku ya posta. Kwa hiyo kwenye uandishi wa barua unaweka care of, C unaweka stroke O kwa chini, kwa maana kwamba huu mzigo ufike kwa care of, upitie kwa fulani.
Ufike, lakini unapitia kwa huyu na ndio ufike kwa huyu.
Kwa hiyo tunarudi hapa hapa pia kwenye anwani ya makazi. Mimi sina anwani kwa sababu nimepanga, sina nyumba. Lakini ili mzigo wangu niupate natumia care of ya mwenye nyumba wangu. Kwa hiyo mimi nategemea ile anwani ya mwenye nyumba ili kupata mizigo yangu. Kwa hiyo ile care of inaendelea pia kwa sisi ambao hatuna nyumba na
Na umezungumzia swala zuri hususan kwenye swala la benki kwenye posta.
ndio.
Hii shirika la posta na utumizi wake wa barua kupokea, kutuma, ni kama vile kumebaki labda barua za taasisi za nini, lakini kwa watu mmoja mmoja.
Ndio. Ndio.
Leo ukiniuliza mimi sanduku lako la posta ngapi, binafsi sina.
Ndio.
Nitakwambia hili hapa ambalo nani la ofisi, kwa sababu mwenyewe binafsi sijamiliki.
Ni kweli. Ndio.
Au nitakwambia la kule kwetu kijijini kwa baba yangu alipokuwa mmiliki miaka hiyo.
Hujamiliki sanduku la posta. Ndio, ni sahihi.
Lakini leo hii mimi na imani mwanao au mwanangu hajui kuna kitu kinaitwa sanduku la posta au likoje, linatumikaje, na uhakika hajui.
Kabisa, ni kweli. Ni kweli. Of course, kupitia hili pia masanduku ya posta yanaendelea kwa sababu watu wa barua yapo na wala anwani ya makazi kwanza inakwenda kuboresha zaidi ufikishaji au utoaji wa huduma hata za shirika la posta.
Kupitia hili ikoje hii?
Shirika la posta siku hizi wanaposta kiganjani, simu yako ndio sanduku lako. Na wenyewe wanakwenda kidigitali zaidi, kutoka ile kusubiria barua wanakuwekea kidigitali posta kiganjani. Lakini na wenyewe pia ni wadau wakubwa watumiaji wa anwani za makazi, kwa sababu posta anafanya shughuli za kufikisha vipeto na vifurushi majumbani. Kwa hiyo naye ni mdau au mtumiaji mkubwa wa anwani za makazi kufikisha hizi huduma zetu majumbani. Kwa hiyo hizo za sanduku la posta zinaendelea kuwepo, lakini Wanazifanya zinakuwa kidigitali zaidi kwa kutumia pia anwani za makazi ili kuboresha ufikishaji wa huduma zao kwa wateja wao.
Kupitia maonyesho haya 48 ya Sabasaba hapa katika banda lenu, ni rai gani ambayo unatoa kwa wananchi hususan waliotembelea na wanaozidi kutembelea banda lenu?
Sawa kabisa. Hapa kwenye banda letu la maonyesho hapa Sabasaba, kwanza tunawaalika wananchi watutembelee. Ili watutembelee kujifunza kuhusiana na mfumo wa anwani za makazi. Ndio tunatoa nafasi kwao kwanza waweze kujua maana ya mfumo wa anwani za makazi, lakini waweze kuhakiki taarifa. Kuna mtu alipitwa na hayo mazoezi yote wakati tunafanya operesheni hakusajiliwa, tumefanya uhakiki hakusajiliwa. Sasa hapa tunatoa fursa kukusajili kwenye mfumo wa kidigitali wa anwani za makazi hapa. Kama taarifa zako ulihama, ulisajiliwa, ulikuwa sehemu nyingine, sasa umehama, tunatoa nafasi ya kuhuisha zile taarifa ili uonekane pale ambapo upo sasa. Lakini vile vile ukija hapa tutakufundisha kuhusiana na programu tumizi ya anwani za makazi. Tuko kidigitali sasa. Tuko kidigitali. Tuko kidigitali. Napoongelea programu tumizi ya anwani za makazi naongelea kitu hiki ambacho inapa imerahisishwa kwa ajili ya kumsaidia mwananchi.
NAPA.
Hizi huduma ambazo tumezikusanya, anwani ambazo tumezikusanya, mwananchi anaweza kuzitumia vipi ili tupate ile tija iliyokusudiwa. Ndio tukatengeneza programu tumizi ya anwani za makazi ambapo mwananchi anaweza akaitumia kutafuta anwani ya mtu yeyote. Kwa hiyo hata wewe ungekuwa unaijua anwani yako hapa, ningekwambia unitajie namba, jina la barabara na postcode, na tukaiona na namna mpaka ya kuifikia pale nyumbani. Kwa hiyo inaondoa ule usumbufu wa kuelekezana.
Okay.
Njoo mpaka kwenye Volkswagen ya zamani hapo imepaki. Ukifika hapo kata kushoto, utakutana na kijiwe cha bodaboda.
Baa maarufu.
Ukitaka kijiwe cha bodaboda hapo, nisubiri hapo hapo.
Ametoka Dar es Salaam miaka 10 iliyopita, ile baa isha kwa baa tena ilikuwa ni nyumba ya makazi ya mtu.
Mambo yamebadilika sahihi kabisa. Kwa hiyo sasa tunataka tuondoe huo usumbufu, ndio ile dhana sasa ya kuharakisha na kurahisisha ufikishaji wa huduma tunaipata hapa, kuondoa huo usumbufu.
Okay. Okay.
Lakini vile vile kuna huduma mbalimbali ambazo zimesajiliwa. Utafika kwenye eneo kama hili, kwa mfano hapa kwenye viwanja vya maonyesho ya Sabasaba, unataka kujua NIDA yuko wapi, Rita yuko wapi, ambao wananchi wamekuwa wakitafuta sana hizo huduma. Lakini ukifika kwenye banda letu kupitia programu tumizi hapa, tutakwambia NIDA yuko pale, Rita yuko pale, unataka kwenda kuona wanyama maliasili kule, yuko pale.
Kila kitu kimeishia.
Kwa hiyo hata mwananchi anaweza akawa nayo hii kwenye simu yake, sio kwamba tunayo sisi. Anaipakua kupitia Play Store au App Store, anaweka kwenye simu yake. Akishaweka kwenye simu yake, basi anaweza kufurahia na kurahisisha namna ambavyo tumemrahisishia maisha akiwa kwenye viwanja vya maonyesho.
Akiingia katika Play Store yake anaingia kwa kutafuta kama
Anatafuta NAPA Tanzania.
NAPA Tanzania.
NAPA ni kifupi cha National Physical Addressing System. Kwa tunakiita kama NAPA. Ataona ina logo ya pointer. Nikisema hiyo logo labda pengine wengine wanaweza kitu kama hiki.
Okay, NAPA.
Hii ndio NAPA.
Anapakua katika
Anaipakua, anaiweka kwenye simu yake, akishaweka kwenye simu yake anafungua.
okay. Na baada ya maonyesho haya ya Sabasaba, pengine mtu amekosa fursa ya kuja katika maonyesho na baadaye anataka kuja, anatakiwa aje wapi ili kuweza kuhuisha taarifa zake?
Ndio. Safi kabisa. Kama ambavyo nimesema, zoezi hili ni endelevu. Kuna wengine wanajenga hivi tunavyoongea hapa. Kuna viwanja vipya Wizara ya Ardhi inapima hivi tunavyoongea hapa.
Exactly.
Hao wote wanahitaji kupata anwani kesho.
Ndio.
Lakini serikali imefanya nini sasa? Kwa kutambua hilo, imewekeza kwenye watendaji wetu wa serikali za mitaa. Wote nchi nzima wameshaelekezwa namna ya kukusajili wewe, kufuta taarifa zako.